Kutoka Morogoro tuelekee mkoani Tanga ambapo mkuu wa wilaya ya Lushoto mkoani humo Januari Rugangika amewaagiza wafanyabiashara wanaomiliki vituo vya mafuta wilayani humo kutekeleza agizo la serikali la kufunga mashine za kielektroniki EFD. Rugangika ametoa agizo hilo wakati wa kikao cha baraza la madiwani la halmashauri ya Bumbuli na kusisitiza kuwa kuanzia tarehe 1 mwezi Agosti mwaka huu hakuna kituo cha kuuzia mafuta kitakachoruhusiwa kuuza mafuta bila ya kuwa na mashine hizo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Joakim Kapembe.
Kufuatia agizo la Rais John Pombe Magufuli la kutoa muda wa siku 14 kwa wafanyabiashara wanaomiliki vituo vya mafuta ambao bado hawajaweka mashine za kielektroniki katika vituo vyao kufanya hivyo, viongozi wa maeneo mbalimbali nao wameanza kusisitiza utekelezwaji wa agizo hilo. Mkoani Tanga, wakati wa kikao cha baraza la madiwani la halmashauri ya Bumbuli, mkuu wa wilaya Lushoto Januari Rugangika anatoa ujumbe kwa wafanyabiashara wilayani humo, hasa wale wenye vituo vya mafuta.
Mpaka tarehe 1 mwezi wa 8 lazima hakikishe kwamba kila palipo kituo cha mafuta lazima awe na EFD machine ili uweze kuhakikisha kwamba tunapata mapato kama ilivyotazamiwa. Lakini sio katika vituo vya mafuta tu, ni pamoja na wafanyabiashara wote. Lazima kila mfanyabiashara ahakikishe kwamba na EFD machine ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na uhakika sasa wa kukusanya mapato kwa kila mfanyabiashara.
Peter Nyarali ni mkurugenzi wa halmashauri ya Bumbuli. Yeye anasema kuwa kwa mwaka wa fedha 2016-17 wamefanya vizuri katika ukusanyaji wa mapato, japo bado kuna changamoto kadhaa.
Halmashauri yetu haina umeme katika eneo la makao makuu, kwa hiyo hatutumii mashine za EFD katika ukusanyaji, na hiyo ni changamoto kubwa ambayo inatupa dira sasa kwamba katika mwaka huu wa fedha wa 2017 2018 ambapo tumepanga tuwe na pointi za mauzo kwa kutumia mashine za EFD kama agizo la serikali linavyosema.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya Bumbuli Amiri Shehiza akawa na neno kwa madiwani.
Ukifanya jambo uwe na uhakika nalo, usiseme uongo ndani ya baraza. Usizushe jambo ambalo ushalitenda, ni kosa. Na kama kwa muda wa miaka 2 kama tumeweza kusameheana, lakini sasa tukiona kama mambo yanaendelea itabidi tuchukue hatua, kwa sababu hili ni baraza la kisheria.
Joakim Kapembe, TBC, Bumbuli, Tanga.